China imeishutumu Marekani kwa hatua waliochukua baada ya wafanyakazi wa shirikisho kuamriwa kuondoa programu ya video ya TikTok kutoka kwa simu zilizotolewa na serikali. Siku ya jana Jumatatu, ikulu ya Marekani iliwapa mashirika serikali siku 30 kuhakikisha kwamba wafanyakazi hawana programu inayomilikiwa na Wachina kwenye vifaa vya serikali. Agizo hilo linafuata hatua kama hizo za EU na Canada katika wiki za hivi karibuni. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China aliishutumu Marekani kwa kutumia vibaya mamlaka ya serikali kukandamiza makampuni ya kigeni. "Tunapinga vikali vitendo hivyo vibaya," msemaji Mao Ning aliwaambia waandishi wa habari wakati wa mkutano na wanahabari Jumanne. Serikali ya Marekani inapaswa kuheshimu kanuni za uchumi wa soko na ushindani wa haki, kuacha kukandamiza makampuni na kutoa mazingira rafiki ya haki na yasiyo ya kibaguzi kwa makampuni ya kigeni nchini Marekani. Taifa lenye nguvu kubwa duniani kama Marekani linaweza kuogopa programu inayopendwa na vijana kama hiyo, alihoji. Maafisa wa nchi za magharibi wamezidi kuwa na wasiwasi kuhusu programu maarufu ya kuweka video ambayo inamilikiwa na kampuni ya China ya ByteDance katika miezi hivi karibuni. TikTok imekabiliwa na madai kwamba inavuna data za watumiaji na kuzikabidhi kwa serikali ya China, huku baadhi ya mashirika ya kijasusi yakiwa na wasiwasi kuwa taarifa nyeti zinaweza kufichuliwa wakati programu hiyo inapakuliwa kwenye vifaa vya serikali, huku baadhi ya mashirika ya kijasusi yakiwa na wasiwasi kuwa taarifa nyeti zinaweza kufichuliwa wakati programu hiyo inapakuliwa kwenye vifaa vya serikali. TikTok inasema haitatii agizo la kushiriki data ya watumiaji na inasisitiza kuwa haifanyi kazi tofauti na kampuni zingine za mitandao ya kijamii.